Sema na mimi, Bwana sema na mimi, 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 sema na mimi, Bwana sema na mimi. Ulisema na Musa, ukasema na Yoshua, kasema na Elisha, Bwana sema na mimi, sema na mimi, mwambie Bwana sema na mimi, sema na mimi, Bwana sema na mimi, mwambie sema na mimi, Bwana sema na mimi, sema na mimi, Bwana sema na mimi, sema, sema na mimi, Bwana sema na mimi, sema na mimi, Bwana sema na mimi, sema, sema na mimi, Bwana sema na mimi, sema na mimi, Bwana sema na mimi. Ulisema na mitume, kasema na manabii, na mimi ninaomba, Bwana sema na mimi, sema na mimi, Bwana sema na mimi, sema na mimi, Bwana sema na mimi, sema, sema na mimi, Bwana sema na mimi, sema na mimi, Bwana sema na mimi. Leo sema na mimi, Bwana sema na mimi, sema na mimi, Bwana sema na mimi, sema, sema na mimi, Bwana sema na mimi, sema na mimi, Bwana sema na mimi. Hayo ndiyo maombi yetu mchana wa leo, Bwana wa majeshi, ya kwamba Baba ukaseme na sisi. Hali zinaweza kuwa ngumu, lakini sema na sisi, maana unaposema na sisi Bwana tutapata mwelekeo wa maisha. Bwana sema na sisi kwa sababu ya kila jambo katika maisha yetu, maana ukisema tu Bwana mambo yote yatakuwa sawa. Unajua tunalitegemea neno lako ili Bwana maisha yetu yaendelee. Tunategemea neno lako ili tuweze kufanikiwa. Tunategemea neno lako ili maisha yetu yakae matamu na mazuri. Kwa hivyo ni ombi letu Bwana ya kwamba ukaweze kusema na sisi, na unaposema na sisi tutalishukuru na kulinua jina lako, ewe Mungu uishie na uwezaye. Baba ni asante, umesema mambo mengi sana. Sema na sisi mchana wa leo kuhusu haya maisha, kuhusu hii huduma Bwana, kuhusu familia zetu, kuhusu nchi yetu, kuhusu mambo yetu yote Bwana wa majeshi. Baba sema na sisi, kwa maana umeaminika sana, na wewe ni Mungu pekee ambaye kando yako dadi wa uzima hapajawahi onekana Mungu mwingine. Baba ni asante, utukufu, sifa na heshima zote ni zako, adhama zote ni zako Bwana. Wastahili kuheshimiwa, kuabudiwa, kutukuzwa na kuinuliwa, hata Bwana wa mbinguni na kuhimidiwa kwa ajili ya kazi nzuri na njema ambayo umeifanya katika maisha yetu Bwana wa mbinguni, kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana wa mbinguni, naomba baraka zako na ukuu wako ukae pamoja naye wakati unamsaidia kuisikia sauti yako na kuitii na kuyafanya ya roho mapenzi yako Mfalme. Kwa jina la Kristo tumeomba hata na kuamini, tuseme amen. Tunaweza tukaketi mbele zake Bwana. Thank you Jesus. Thank you Lord. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika
Safari yangu tatembea na wewe,
Pamoja,
Pamoja na wewe,
pamoja
pamoja na wewe, katika
katika safari yangu tatembea pamoja,
nitatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja
Bwana, na wewe katika safari yangu tatembea
na wewe.
Amen, amen. Bwana wabariki kwa sababu ya kuja katika nyumba ya Bwana ndio muweze kuisikia sauti ya Bwana siku ya leo. Nimeokoka na Yesu ni Bwana, amekuwa msaada wangu wa karibu sana, na ninataka kusema ya kwamba hamna jambo gumu hapa duniani, hamna jambo lililo gumu hapa duniani. Ukishakuwa na masikio ya kumsikia Mungu na kuweza kutenda kama vile Mungu anavyosema, hamna jambo lililo gumu. Na pia naweza nikatumia neno lingine niseme ya kwamba hamna lisilowezekana. Praise the name of the Lord. Hamna jambo gumu na hamna lisilowezekana. Tunahitaji tu kuisikia sauti ya Bwana. Tunahitaji tu kusikia tu Mungu ameongea juu ya maisha yetu, Mungu ameongea juu ya jambo fulani, na halafu tufanye exactly kama vile Mungu amesema, bila kuangalia nyuma na bila kuangalia ya kwamba hili nikilifanya itakuwa namna gani. For example, there is time Yesu Kristo alikuwa ameachwa na wanafunzi wake kwenye mlima akiomba. Na Bible inasema kwamba wakiwa kwenye bahari, bahari ikawa imechafuka sana, kukawa na mawimbi ambayo yalikuwa yanataka kugharikisha ama kuweza kuimaliza ama kuiharibu ile safari yao, wasiweze kuendelea na wasiweze kufika kule ambako wanaenda. Lakini wakiwa njiani wanasumbuka kutakuwa namna gani? Bible inasema walimuona Yesu akitembea akija juu ya maji. Walipomuona, Petro alimwambia, kama ni wewe Yesu, niambie nije nikipita juu ya maji. Yesu akamwambia kwamba njoo. Bible inasema ya kwamba Petro alitoka ndani ya hiyo boat na akaanza kutembea na akaanza kutembea na akatembea, lakini akiwa anatembea ndio alirudiwa na akili za kawaida, akajiuliza, haya, na si hii ni bahari ambayo ninakanyanga juu yake? Praise the name of the Lord. Wakati alikumbuka ni bahari, Bible inasema akaanza kuingia ndani ya maji. Praise the name of the Lord. Ama na neno lingine, akaanza kuzama. Wakati alianza kuzama, akapasa sauti akasema, oh Yesu, ninazama, ninaomba ya kwamba uniokoe. Yesu akanyosha mkono wake akamwambia, unazama kwa maana imani yako imeenda chini. Kwa hivyo akamvuta, wakatembea naye juu ya maji na wakaingia ndani ya hiyo boat na wakaweza kuendelea na safari yao. Ninasema nini siku ya leo? Ya kwamba wakati ambao unataka kuitii sauti ya Bwana, wakati mwingine kuna sauti zingine zitakuwa nyingi sana zinakuzungumzia, kukuonyesha ya kwamba kile unachokifanya labda sio Mungu ameongea, labda sio Mungu amenena na wewe. Na wakati mwingi unaona ya kwamba tunaweza tukaifuata njia ya Mungu, lakini unapata kuna mahali tunafika tunashindwa na kuifuata ile njia. Kwa sababu ya nini? Zile sauti ambazo zinapigana na sauti ya Mungu ni nyingi sana. Sauti ambazo zinakuambia kwamba I. Praise the name of the Lord. Lakini tukiangalia katika maandiko, wale wote walioisikia sauti ya Bwana na wakaitii, waliuona mkono wa Bwana kwa njia ya ajabu. Example moja nyingine ninaweza nikaipeana ni kama ya Elia. Elia wakati alisema hakutanyesha mvua, sauti ya Bwana ilimnenea ikamwambia Elia, kwa maana na wewe umesema hivyo, hawa watu wanaweza wakakuua. Wakati wataona hakuna mvua na njaa iwe katika nchi, hawa watu wanaweza wakakumaliza. Akamwambia namna gani? Akamwambia nenda kwenye mto wa Kidron, Ujifiche mahali pale. Praise the name of the Lord. Mungu akamwambia namna gani? Nimemwamuru kunguru akulishe na atakuwa nakuletea chakula, na wewe utakuwa unayanywa maji ya kale kamto. Sasa angalia akili ya mwanadamu. Kama Elia angeanza kuangalia kama mwanadamu, angeuliza tangu lini kunguru akamlisha mwanadamu? Praise the name of the Lord. Zile sauti ambazo zinatokea kwenye maisha yetu, zile sauti ambazo hutunenea, hutuonyesha kana kwamba Mungu sio yeye anaongea, ama kana kwamba Mungu sio wa kweli. Lakini nimekuja kuona ya kwamba usipo complain, usipoanza kuuliza maswali, wakati Mungu anakuambia enda, unaenda. Wakati Mungu anakuambia usiende, unakataa kwenda. Wakati Mungu anakuambia fanya, unafanya. Ninataka nikuambie hamna jambo lisilowezekana kwako na hamna jambo lililogumu katika maisha yako. Praise the name of the Lord. All things are possible. Lakini tukisikia sauti ya Bwana na kuitii, maana mambo mengine Mungu atakayotuzungumzia saa zingine yataonekana kama ni ujinga. Mwathani agocwo. Kuna wakati kipofu mmoja alililia Yesu akamwambia amponye. Alikuwa kipofu. Yesu alitema mate chini. Nataka uone kazi ambayo Mungu anaifanya. Yesu akayafanya yale matope hivi, akayachanganya vizuri, alafu akampaka yule mtu kwa macho. Kamwambia nenda uoge kwenye birika la Siloamu. Kwenye mawazo na muonere ama muonekanio wa mwanadamu, unaweza ukaangalia na ukaona ya kwamba oh, ni wira wao wanarangithia. Hii ni kazi ya utoto wanalifanyisha hapa. Praise the name of the Lord. Na useme ya kwamba hapana, mi huwezi nipaka matope. Wengine wanaweza wakacomplain hivi na hivi, lakini yule mtu haku complain. Alienda mpaka kwenye birika la Siloam. Si ni Yesu amesema yes. Akainama pale, akachukua yale maji, akaweza kunawa. Wakati alinawa, macho yakaanza kuona. Praise the name of the Lord. Wapendwa, wakati mwingine maisha yetu yanakuwa mazito kwa sababu labda ya kutosikia sauti ya Bwana. Ama kama unaisikia, huto tu sauti twingine tunakwambia hapana, usifanye, gojea, usifanye, fanya hivi. Yani sauti hizo zinatupatia tujia twingine tunaweza tukapitia. Lakini kama utafanya exactly vile Mungu anavyokuambia, I want to tell you ya kwamba maisha yako hayatakuwa mazito wala magumu. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Hakuna mlima katika dunia hii utakushinda kama utasikia sauti ya Bwana na kuitii, na kama utalishika neno ya kwamba Bwana aliniambia. Kama sasa mimi kuna neno ambalo nashika sana, nisiogope, maana Mungu yuko pamoja nami. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wowote inatokea mambo ya kuogofesha, kile ambacho ninakumbuka ni ya kwamba Baba aliniambia nisiogope, yuko pamoja nami. Kwa hivyo akiniambia hivyo, alikuwa anajua vile atakavyofanya. Praise the name of the Lord. Katika kitabu cha Joshua 1, tunaweza tukaanza na Joshua 1. Bible inasema ya kwamba Joshua 1, tuwekee Joshua 1. Nisungumze kidogo kuhusu Joshua 1, alafu tukiendelea hivyo. Na leo ninaamini ya kwamba tutaomba Mungu atusaidie kuisikia sauti yake na kuitii. Biblia inasema ya kwamba baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amefariki. Sasa ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, ukaende hadi nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyanga nyayo za miguu yenu nimewapa nanyi, kama nilivyomwapia Musa. Toka jangwa hili, hata tusiende huko kwote. Ukiangalia unaona ya kwamba wakati Moses aliaga, aliacha kikundi chote cha wana wa Israeli kule jangwani. Lakini Mungu akamtokea Moses na akamtokea Yoshua na hakutokea wale watu wengine. Mwathani agocwo. Mungu alitokea kwenye kile kikundi cha watu wengi sana, watu mamia, Alitokea tu mtu mmoja akamwambia kwamba Joshua, mtumishi wangu Musa ashakufa, na kwa hivyo nataka wewe sasa usimame, uchukue watu hawa na mvuke mto wa Yorodani, muende mpaka nchi niliyowapia baba zenu ya kwamba nitawapa. Kile hapa ninataka tuangalie sana ni ya kwamba Mungu anaweza kosa kuwazungumzia wote katika familia, azungumzie mtu mmoja, na huyu mtu mmoja ndiye atakayewapatia wale wengine wote mwelekeo. Wakati Joshua alisikia sauti ya Bwana na akachukua hatua, hiki kikundi chote cha wana wa Israeli kiliweza kuvuka mto wa Yorodani. Naye Mungu alimwambia Joshua namna gani? Joshua, Biblia inasema ya kwamba Yorodani, ukisoma katika chapter 2 inasema ya kwamba Yorodani ilikuwa imevulika kabisa. Wakati ambao Mungu anasema wavuke, praise the name of the Lord. Hallelujah. Kulitokea hali ya kuwaonyesha kana kwamba sio Mungu ameongea. Maana imagine wakati tu Mungu ameongea, Jordan ikavulika. Amen. Kwa hiyo hata ukiangalia unaweza ona ya kwamba ai, na ni kama sio Mungu ameongea, maana kama ni Mungu angegojea maji yaishaishe. Lakini sasa anaongea wakati maji yamejaa. Maana Biblia inasema ya kwamba ilikuwa imejaa mpaka kingo zake. Praise the name of the Lord. Lakini hata kama imejaa katika mpaka kingo zake, Mungu akamwambia Joshua, nataka mvuke. Kamwambia nataka nikupatie vile mtakavyovuka. Nataka watumishi wangu, makuhani wangu wachukue sanduku la agano, alafu watangulie mbele wakanyange yale maji. Na wanapokanyaga yale maji waendelee nao, watu wengine wawafuate. Lakini Mungu hajasema itafanyika namna gani. Amesema wakanyange haya maji. Kitu cha kwanza hapa tunapoona ni ya kwamba Mungu akishazungumza na wewe, ondoa kitu kinaitwa uoga. Kutaendaje? Kutakuwaje? Si ndiye ameongea? Kwa hivyo wakati aliongea na wao akawaambia kwamba imevurika, nataka mvuke. Nataka muingie kwenye hayo maji na muanze kuvuka, muyakanyange. Kitu ambacho Joshua aliondoa na makuhani ni fear, kaondoa uoga. Na kile tuko nacho kingi katika maisha yetu ni uoga. Tunaogopa kutakuwa namna gani? Tunaogopa itakuwaje? Nikiachilia hapa itakuwaje? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini maandiko yanasema ya kwamba walipokanyaga maji na wakaendelea mbele na kukanyaga maji, yale maji yalikuwa yanatoka pande ya juu yakasimama, na yale yalikuwa yanatoka pande hii nyingine yakasimama, kukawa na njia katikati ya bahari. Kwa hivyo kama hatutaogopa na kama tutatenda mapenzi yake Bwana, praise the name of the Lord. Amen. Siwaambie mwenzako mambo yatakuwa rahisi. Praise the name of the Lord. If you imagine, my friend, chochote unachohitaji katika hii dunia, unahitaji tu kusikia sauti ya Bwana na kuitii. Unapoisikia na kuitii, na usiangalie hapa na pale, ufanye kama vile tu Mungu amekuambia. Nakwambia ukweli ni ya kwamba hakutakuwa na jambo gumu katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Alafu ukumbuke vile Mungu alisema ya kwamba no kwaming kwaming. Hakutakuwa na kukwama maishani. Mungu atatutumia strong man atakayetusaidia in our life. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo wakati Joshua alitii, maji yakasimama, wakavuka wote, wakafika ng'ambo ile nyingine. Tunapoenda Joshua 6, tunaona kwamba tena walipofika kwenye walipovuka wakafika Yeriko. Joshua 6. Joshua, yes Lord. Joshua 6. Unaweza ukaangalia Joshua 6 kuanzia mstari wake wa kwanza. Amen. Basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya Waisraeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Aha. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko mikononi mwako.
Nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Na ukumbuke ya kwamba Jeriko imezingirwa na ukuta, na ukuta umezingira ni mkubwa sana wa Jeriko, alafu kumefungwa geti zote, na Biblia inasema ya kwamba kulikuwa kumefungwa juu ya nini? Ya wana wa Israeli, asije mtu akaingia kwenye mji wa Jeriko. Lakini Mungu alisemaje? Mji huu nimeutia mikononi mwako. Wakati mwingine itakutegemea kuamini vile Mungu ameongea, sio vile unaona. Praise the name of the Lord. Itakugharimu kusimama na imani na kujiacha na kusema ya kwamba from today sio mimi ambaye nitaishi, wacha Mungu na aishi ndani yako. Kama ni Mungu ataishi ndani yako, mambo yatakuwa sawa. Lakini ukiishi na umutu wako wote, nataka nikuambia kwamba itakuwa ni vigumu sana hata ahadi za Bwana kutimia katika maisha yako. Nanyi mtauzunguka mji huu wapiganaji wote mkiusunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6. Aha. Na makuhani 7 watachukua baragumu 7 za pembe za kondoo dume, watatangulia mbele za hilo sanduku. Na siku ya 7 mtausunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga baragumu zao. Aha. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo dume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia kwa mlio wa baragumu, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akienda mbele kukabili. Praise the name of the Lord. Sasa angalia vile Mungu anasema, hizi zinaitwa instruction, mwelekeo wa vile utakavyofanya. Na hakuna mtu katika maisha Mungu hajampa mwelekeo wa vile atakavyofanya ili apate ushindi katika maisha yake. Kwa hiyo Mungu akamwambia Yoshua ya kwamba huu mji umezingirwa, huu mji umelindwa, huu mji hakuna mtu awezaye kuingia bila nguvu zangu. Naye Mungu akamwambia kwamba nguvu zangu zitakujia hapa. Jambo la kwanza, mtausunguka huu mji mara moja kila siku, lakini mfanye hivyo kwa siku 6. Siku ya 7 mtausunguka mara 7, alafu mpige kelele, mpige baragumu, na wakati mtapiga hiyo baragumu, ukuta utaanguka wenyewe. Praise the name of the Lord. My friend, imagine katika haya maisha nimekuja kuelewa ya kwamba hakuna jambo nzito wala gumu. Bora tu kusikia Mungu anasema nini, na bora kutii vile Mungu anavyokuambia, na usiangalie vile watu watakavyosema ama vile wanasema. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Walioona wana wa Israeli wakizunguka ule ukuta siku ya kwanza, wakazunguka wakaenda wakakaa. Siku ya pili wakarudi pale wakazunguka. Hawakuwa wanajua nini wanafanya. Na labda wengine waliongea sana juu ya wale watu kuchukua vitu zao, wanazunguka ukuta, alafu wanazunguka tena, wanazunguka tena, siku ya nne tena wanazunguka. Praise the name of the Lord. Hata ninafikiri kuna wana wa Israeli, lakini Biblia haijasema, walisema ya kwamba jana tuliposunguka tulipata nini? Praise the name of the Lord. Kulifanyika namna gani? Wengine nao wakauliza, tumesunguka 3 days hakuna matokeo. Mwathani arogoocwo. Kuna watu katika maisha yao watakuvunja moyo na watakwambia kwamba hizo siku umesunguka, hizi siku umeserve God, ni nini umepata? Hizi siku zote umekuwa ukiomba, umepata nini? Watu watakuchallenge, watu watatokea na maneno, lakini sauti ulioisikia kama utaitii, uachane na hizi sauti zingine, my friend, nataka nikuambie ukuta wako lazima utabomoka. Bwana apewe sifa. Kunaye mzee mmoja ambaye aliambiwa na Mungu. Mungu akamwambia kwamba huyo mzee aliomba sana, akamwambia Mungu, naomba ya kwamba unipatie Chakula na unipatie vyovyote ambavyo ninavyovihitaji. Mungu naye akamwambia kwamba kuna kazi nitakayokupa. Mungu akamwambia every morning ukiamka, kuna jiwe lilikuwa nje ya kwake. Mungu akamwambia unaenda unaisukuma hiyo jiwe na unaisukuma kabisa mpaka saa 7 ifike. Saa 7 ikifika nitakupa lunch. Mzee akaenda pale mara ya kwanza akasukuma. Saa 7 ilipofika Mungu akatenda muujiza, mzee akala. Siku ya pili tena akasukuma, jioni ikafika akala tena jioni. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Rafiki yake akatembea. Watu wengi hututoa kwenye njia za Mungu ni wale tunaita marafiki. Rafiki alipokuja, yale masaa ya mzee kusukuma jiwe yakafika, akaenda kusukuma jiwe, akaisukuma jiwe, akaisukuma jiwe, masaa yakafika akala. Tena kesho yakaamka. Ndio rafiki yake alimuuliza, kwani mtu huyu umekuwa na ujinga wa aina gani? Maana ninakuona unaenda pale kila wakati na unasukuma hilo jiwe. Amen. Kamwambia kwamba hebu angalia, tangu uanze kusukuma hilo jiwe hakuna mahali lishawaienda. Amen. Yule mzee aliangalia akauliza Mungu, kwani Mungu ananibeba namna gani kweli? Anasukumaga hili jiwe na hakuna mahali linaendaga. Akasema ya kwamba Mungu hutanibeba hivyo tena, sitasukuma jiwe. Mzee akakataa kusukuma jiwe. Lunch ikafika, akaenda mahali alikuwa anapata chakula, hakupata chakula. Amen. Jioni ikafika, hakupata sapa. Akauliza Mungu, kwa nini umeninyima chakula na nina njaa? Mungu akamwambia kuna kazi niliyokupatia na hukuifanya leo. Akamwambia Mungu, umenibeba uje. Wadhani ya roho. Amen. Mungu umenibeba namna gani? Hii jiwe nimesukuma huu wakati wote, hakuna mahali ninaendanga. Mungu akamwambia, tulipoongea na wewe hatukuongea upeleke jiwe mahali. Mimi nilikuambia kazi yako ni kusukuma nini? Jiwe, na mimi nashughulikia mahitaji yako. Nituranyita. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo akamwambia kwamba kwa maana hukusukuma jiwe, ndio maana na mimi sikukupatia. Mwathani arogocwo. For that my brother and my sister, wacha kuangalia vile watu wanavyosema. Watu watakuchallenge, watakuondoa kwenye laini ya msaada wa Mungu, na wale watu hawatakusaidia. Watu watakuuliza maswali mengi, umefuatana na hili jambo, umefuatana na hiyo kanisa hii miaka yote, imefanyika namna gani? Kuna wale ambao wanasukuma jiwe wanapewa hapo hapo, lakini kuna wale lazima wasunguke ukuta mara ngapi? Mara 6, alafu mara ya 7 wasunguke mara 7. Hizo ni mara ngapi? 6 times 7, 6 plus 7. Hello. Bwana asifiwe. Mara 13 kusunguka ukuta. Na sio kusunguka tu, ukimaliza mara hii ya 13 lazima upige kelele. Na ndio maana unaonaga tunaambia watu wapige shangwe na vigeregere. Maana inawezekana hiyo siku ndio siku yako ya ukuta kubomoka. Umezunguka ukuta sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Hebu salimia mwenzako, mwambie saa zingine lazima upige shangwe na vigeregere. Maana ni mara yako ya 13. Amen. Hebu piga shangwe na vigeregere nisikie. Amen. Unaona hata hivyo ninasema kuna wale ambao hawakupiga kwa maana labda wako mara ya 7. Ambia mwenzako hiyo sauti utasunguka sunguka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mtu akishafikisha hiyo lazima upige kelele kwa sauti na ukuta nao unabomoka wenyewe. Praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba waliposunguka hiyo mara ya 13 na wakapiga kelele, vile tu Mungu alivyokuwa amesema, ukuta ukaanguka pa. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Rũthingo rũu rũkĩgwa rwĩ rwiki. Gũtiramakania maũndũ marĩa magũthiũrũrũkĩirie, ũrabatara o gũtĩĩa tu ũrĩa Ngai arauga. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Hebu sema Baba, sema na mimi. Uga Ngai njarĩria. Mwathani arogocwo. Mungu akuzungumzie, na akikuzungumzia fanya vile anavyokuambia. Bwana apewe sifa. Nawaambianga kuna wakati ambao Nilikuwa chini sana kimaisha, na ikawa imefika tarehe 9 sijalipa nyumba, na mwenye nyumba akaja kunidai. Nikaambia Mungu, Mungu, hawa watu wote wamelipa nyumba zao, ni mimi tu sijalipa na ni mimi pastor. Itakuwa namna gani hawa watu wananiona namna gani? Mungu akaniambia kwamba nyumba yako nililipa. Kamuuliza, na risiti ulipea nani? Maana tunapeangwa risiti tukilipa nyumba. Ulipea risiti nani? Akaniambia nenda ulize mzee fulani, amen, kama kuna ripoti yako ako nayo. Nikaenda kwa huyo mzee nikamwambia, mzee, Mungu amenituma kwako nikuulize kama kuna message yoyote amekupatia yangu. Akaniambia yes. Ilikuwa siku ya Friday kama leo. Akaniambia siku ya Monday ndio Mungu alinipatia pesa zako za kulipa nyumba, hata ziko hapa, shika. Praise the name of the Lord. Amen. Nilienda nikampatia Mama Esther ako hapa, kamwambia nenda ulipe nyumba. Mwathani arogoco. Kama sikusikia sauti ya Bwana, labda nyumba yangu ingefungwa. Katika shida zako, katika uhitaji wako, sikia sauti ya Bwana. Ambia Mungu, ninenee, nijue kile nitakachokifanya ili nichomoke kwenye hili shimo. Ninenee, nijue kile ninafaa kufanya ili Bwana mambo haya yangu yawe sawa. Praise the name of the Lord. Na wakati mwingine Mungu atakuzungumzia tu mambo ambayo wewe unataka. Saa zingine Mungu atakuzungumzia mambo ambayo ni magumu sana. Mimi nilikuwa ninaambia Mama Esther, wiki kama 3 zimeisha ama 4, nilikuja hapa asubuhi na mapema kuomba. Nikaingia kwenye ofisi yangu. Kuingia kwenye ofisi yangu, hata nafikiri nilikuwa naambia hata John Boro hivyo, Mungu kuna jambo aliniambia nifanye. Kaniambia kwamba Mûirûrî, nataka ufanye ABC. Nikamwambia Mungu siwezi. Praise the name of the Lord. Hello? Maana kwangu lilikuwa jambo gumu sana, zito sana. Lakini Mungu akaniambia nataka ulifanye. Kamwambia nikiwa na huu moyo Jehova, siwezi nikafanya. Kamwambia Mungu vile nitafanya, nataka niokoke tena. Let me renew my salvation. Praise the name of the Lord. Hello? Kainua mikono, kasema Bwana Yesu, naja mbele zako, samehe dhambi zangu. Nikarudia ombi la toba, alafu nikajiombea nikaokoka. Mwathani arogocwo. Ni muranyita? Niliokoka wiki kama 4 zimepita. Praise the name of the Lord. Niliokoka na nikamwambia nijaze tena na roho wako. Nataka nianze safari tena na wewe. Praise the name of the Lord. Baada ya kuokoka nikiwa kwenye ofisi yangu, nikasikia kwamba Mungu amerenew moyo wangu. Na nikasikia kwamba ninaweza nikalifanya lile jambo Mungu aliniambia nilifanye. Praise the name of the Lord. Hata ni siku ile Pastor Maggie Winlosa alikuwa hapa. Ile siku alikuwa aende hiyo wiki, ndio niliokoka hiyo Sunday. Praise the name of the Lord. Niliokoka hiyo Sunday Winlosa alikuwa hapa. Baada ya kuokoka nikamwambia Bwana ya kwamba nioshe, na nikamwambia kwamba Baba, ningetaka kuwa kiumbe kipya ili niweze kutii na kuyafanya mapenzi yako. Mungu aliniambia mtu mmoja ambaye alikuwa amekwaza moyo wangu sana. Umeokoka pigia huyo mtu simu umsalimie. Mwathani arogocwo. Akinichukua phone hivi na nimeokoka. Amen. Nikascroll kuona namba yake nikasikia hapa wa. Bwana asifiwe. Amen. Nikashindwa nifanye nini. Mungu akaniambia nataka umpigie simu, alafu saa hii umtumie pesa kiasi fulani, na sio pesa kidogo. Amen. Mtu ambaye hata muongei, mtu ambaye amekwaza moyo wako, unaambiwa mpigie simu, salimie, alafu mtumie kitu, na ni kitu mzuri. Msalimia mwenzako, muulize wewe ungeweza? Si usalimie mtu muulize ungeweza, ujaribiwe saa hii. Bwana asifiwe. Unajua Mungu anaweza kukuweka kwa mtihani leo leo kama mimi. Mimi niliona siwezi, ilibidi niokoke. Na nilipookoka nikasikia sasa, hata nikasikia, ai my God, nitaweza kweli? Niichukue hii simu nikaenda nayo kwa choo. Niliipigia kwa choo. Mwathani agocwo. Amen. Niliipigia na huko. Nikapigia yeye, nikamwambia vile Mungu anavyoniambia.
Na nikamwambia, na kiangalia simu yako kwenye message, nimekutumia kitu. Bwana asifiwe. Hata yeye alistuka na akashangaa. Bwana atukuzwe. Haya, baada ya hiyo mimi kufanya hivyo, alafu nikarudi kwa ofisi, nilipata breakthrough ya ajabu. Nikaomba sana, alafu baadaye nikatoka nikaja hapa kuhudumu. Ndio Winrose alisimama. Pastor Magi kwanza akatuhubiria, alafu Winrose pia akarudi. Wakati Winrose alikuja, wale wanaweza kumbuka alisema ya kwamba Mungu amemwambia, amen. Amemwambia fanya nini? Mutiare kuwa. Nani anaweza kumbuka Winrose alimwambia, Mungu alimwambiaje? Ha? Ajenge. Praise the name of the Lord. Si mimi niko na ofisi. Kwanza mimi niko na ofisi mbili. Amen. Praise the name of the Lord. Lakini alisemaje? Nani anaweza kumbuka vizuri? Mungu amesema nijengewe ofisi nyingine mpya ya level yangu. Umekumbuka hivyo? Amen. Na pesa zikatolewa na nyinyi mkatoa na wengine wakapledge, na ninaamini hata wale hawajatoa watatoa. Lakini wakati ambao walisema hivyo, Mungu aliniambia kwamba sio ofisi hiyo mnataka kujenga, ni mimi nimekuingiza katika level mpya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Mungu akaniambia kwamba pamoja na hiyo ofisi kujengwa, kwa maana nimeshasikia na nikatii vile ambavyo ameniambia, ameniinua level nyingine. Siko ile level nilikuwa. Hiyo ofisi mpya ambayo alikuwa anazungumzia kupitia Winrose ilikuwa inasimamia mpaka mambo ya kiroho. Nimeinuka level nyingine. Mwathani arohe ogoci juu ya kutii na juu ya kusikia sauti ya Bwana. Uguo rimwe Ngai nĩ he maũndũ egũtwĩra twĩke na nĩ maritũ. Mwathani arogocwo. Mambo mengine ni mazito ambayo Mungu atakwambia ufanye, na yakiwa mazito hivyo, kama wewe utajiondoa useme ya kwamba Mungu ni wewe umesema, na kwa maana ni wewe umesema nitafanya hivyo, ufanye tu kwa sababu ni Mungu, na wewe maisha yako yatainuka level nyingine. Mwathani arohe ogoci. Amen. Kwa hivyo kama tungelitaka maisha yetu yawe rahisi, tunafaa tu kuwa watu ambao watatii sauti ya Bwana. Hata kama ni gumu kwako, hata kama ni zito kwako, lazima uitii. Niĩ Ngai nĩangeretie na maũndũ maingĩ. Mungu amenijaribu na mambo mengi sana, lakini kitu ambacho nimekuja kuona ni ya kwamba lazima mimi nijikatae kama Mûirûrî. Mama Mûirûrî hawezi. Ngai Mûirûrî hawezi. Praise the name of the Lord. Saa zingine unaangaliaga mambo unaona ya kwamba ingelikuwa ni mimi, ile hatua hapa ningechukua. Praise the name of the Lord. Lakini unaona kwa sababu ni Mungu, sitalifanya lile ambalo lingefanywa na Mûirûrî, nitalifanya lile Mungu anasema lifanywe. Bwana apewe sifa. For that, my brother and my sister, kitu kile kitarahisisha maisha yako, kitu kile kitakupatia wepesi wa safari, kitu kile kitakupatia urahisi wa maisha ni kusikia sauti ya Bwana na kuitii hata kama inakugharimu. If Mungu anakuambia samehe mtu, samehe. If Mungu anakuambia omba, omba. If Mungu anakuambia fast, fast. If Mungu anakuitisha sacrifice, toa. If Mungu anakuambia enda mahali fulani, enda. Kuna watu wengine Mungu atakwambia uwatembelee. Kuna watu wengine Mungu atakwambia shika huyu. Kuna watu wengine Mungu atakwambia ongeleshea huyu. Praise the name of the Lord. Lakini wewe unasikia, my God. Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako ukisikia ugumu okoka tena. Praise the name of the Lord. Hebu msalimie mwambie okoka tena. Maisha yawe rahisi. Praise the name of the Lord. Unajua nimekuja kuona ya kwamba kinachotusumbua ni kuzoea Mungu sana na kuzoea salvation. Maana mtu akiwa mpya katika salvation hachezei imani na hachezei vile Mungu anasema. Wakati wote utasikia uko na uzito wa kuyafanya mapenzi ya Bwana, okoka tena. Wakati wote utasikia uko na uzito hata wa kumtolea Mungu, okoka tena. Wakati wote utasikia shetani anakuambia mfanye mahesabu, Ya kutoa fungu la kumi na kutoa nini, okoka tena. Ugumu unakuja mtu akishamzoea Mungu, lakini kama hutamzoea Mungu utakuwa mwana katika ufalme, na mwana anaambiwa enda, anaenda, alafu unamwambia kuja, anarudi. Hebu ukiambia mtu mzima ya kwamba nenda, hebu fika pale, afike hapo, mwambie kuja, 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 enda tena, enda tena, kuja, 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 kuja. Nasimama kuuliza atiriri, korangu atia mundu uyu? Mwathani arogocwo. Nigetha tutikakinye hau hakuria Ngai aratukua atia, rekei tutuike ciana cia Ngai. Renew your salvation, renew your faith, na uambie Bwana ya kwamba nataka kutembea na wewe tena. Kwa hivyo ili tuweze kurahisishiwa maisha, lazima tusikie sauti ya Bwana na tutii hata kama ni ngumu. Ndio naye Mungu atuinue to another level. Na baada ya kusema hivyo, baada ya kuokoka, Mungu alinizungumzia akaniambia uzito na ugumu uliokuwa nao umefika mwisho. Nimuranyita? Uzito na ugumu uliokuwa nao umefika mwisho. Na I thank God kwa sababu Magi yuko hapa, Pastor Magi yuko hapa, na walikuwa na mume wake na Winlos. Walipokuja kwenye ofisi, kuna kastori niliwapatia, Magi anakajua. Na nikawaambia ile hali nimekuwa nayo kabla sijaokoka. Mwathani arogocwo. Si Magi niliwaelezea? Amen. Na Mungu alikuwa amezungumzia Magi asubuhi, akamwambia ile hali ninapitia, na akamwambia yale mambo ambayo yapo. Praise the name of the Lord. Na Mungu akamwambia Magi vile atafanya. Wakati ambao alikuja kwenye ofisi nikamguzia, aliniambia hebu ngoja, kwa maana nilikuwa nimeambia dadi, wacha niite dadi akwambie vile nilimwambia asubuhi. Exactly. Yale alikuwa ameongea na mume wake, Mungu aliyokuwa anamfunulia ndio nilikuwa ninapitia kabla sijaokoka. Hey, salimia mwenzako muulize, labda uli backslide na hujui kama bishop. Amen. Unaweza backslide na hujui, bado unasafiri, bado unahubiri, bado unaombea watu wanaokoka, lakini wewe uli backslide. Na ndio maana unasikia kuna ugumu wa kufanya vile Mungu anavyokuambia, maana umeshapungukiwa na neema ya kuweza kutii na kuyafanya mapenzi ya Bwana. Tarekei ndimwire wapendwa, tangu niokoke. Amen. Hizo wiki zimeisha. Naweza imba vile mwimbaji aliimba, muthuri ũyũ wĩiguaga atĩa kuma waiga mĩrigo thĩ, njiguaga o kũgoca, o kũhoya, o gũtĩa Ngai kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Salimia mwenzako tena, mwambie okoka uweke mizigo chini. Bwana apewe utukufu. Bwana apewe heshima. Okoka uweke mizigo chini. Unasikia ukiwa na ugumu kwa maana kuna neema ya Mungu imepungua ndani yako. Na bado unaweza kuwa una fast, bado unaweza kuwa unafanya mambo mengi, lakini ukiangalia ndani yako kuna neema ya Mungu imepungua ndani yako. Kitaka hiyo neema irudi, okoka tena my friend. Praise the name of the Lord. Ni wangapi wamesikia hiyo ujumbe ni yao? Amen. Haya, tutaokoka tena. Okay, basi inua mkono tuingie kwa maombi ya wokovu. Sema Bwana Yesu. Utarudia na sauti. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, nioshe kwa damu yako, liandike upya jina langu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo, Bwana wa rehema, nipe uwezo na nguvu za kuyafanya mapenzi yako. Nijaze tena na Roho wako na uniongoze kwa njia zako. Ondoa roho ya mazoea ndani ya moyo wangu, ili niweze kutii sauti yako na kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Sema, kuanzia leo nimeokoka tena. Bwana Yesu, wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mwambie usiyakumbuke niliyoyafanya, usikumbuke Kutotii kwangu. Kuanzia leo nishike mkono, uniongoze katika safari hii. Asante Yesu kwa kunifia msalabani. Oh, haleluya. Jiombee dakika moja, jiombee dakika moja wakati na mimi nakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu ya hawa ambao wamerejea katika ufalme wako. Ni ombi langu ya kwamba neema iliyotupungukia Bwana ukatujaze tena, ukatujaze tena na nguvu zako, ili janga yetu iishe Bwana, jangwa letu liishe, mfalme wa amani. Kuna watu wameokoka na wanapitia ugumu wa maisha. Kuna watu wameokoka na wameshindwa na kusamehe. Kuna watu wameokoka na wanashindwa Bwana na kuitii sauti yako Bwana unapowanenea. Lakini mchana wa leo ninaomba katika jina la mwanao, yeyote atakayesikia ujumbe huu, wacha akabadilike, wacha akaokoke tena, wacha akarenew faith yake, wacha akarenew salvation in the mighty name of Jesus. Baba, ukatujaze tena kwa Roho wako Mtakatifu. Nilipookoka Bwana, uliniambia ya kwamba Bwana jangwa yangu imeisha. Ulinitumia malaika wakaja wakaniokoa. Ulinitumia malaika wakaja wakanisaidia. Kule nilikuwa nimekwama, Bwana ukasema nikwamuliwe, na nikakwamuliwa. Neema yako ikanijaa. Leka sontori vigibeala ajili ya jabilela ineketes dibifalnona ajista jista jistaka ikestevia ni privagada in the name of Jesus. Father Lord, I thank you.